Mimi sitasema mengi kwa sababu wakati tunajadiliana na maelekezo yalikuwa natoka papo kwa papo. Kwa hiyo makatibu wakuu, katekelezeni yale ambayo tumewaagiza mkayasimamie pamoja na timu hii iliyoko pamoja nasi. Lakini nirudie maneno yenye hekima na busara kubwa yaliyosemwa na Mheshimiwa Mwenyekiti mwenza wakati anasalimia tulipoanza. Alisema kukaa pamoja hata pale ambapo tuna hoja chache au hamna hoja kabisa ni sio kupotezeana muda, ni katika kujenga ustawi wa mashirikiano. Kwa hiyo pale inapowezekana tusisubiri mpaka kuwe kuna changamoto zimerundikana ndo tukae na kujadili changamoto. Tuendelee kuimarisha mashirikiano, umoja na mshikamano kila ambapo tunapata fursa ya kufanya hivyo. Kwa hiyo niliona nisisitize hilo, na katika kulifanya kwa vitendo, Mheshimiwa Mwenyekiti mwenza, tarehe 21 mwezi huu inshallah, Wizara ya Ujenzi tumeandaa mkutano wa makandarasi wazawa utafanyika Dodoma, na hapa tumejadili kwenye mashirikiano ya pande zote mbili swala la local content strategy ya kujenga mazingira wezeshi ya makandarasi wazawa, na mkutano huu wa tarehe 21 unahusu makandarasi mazawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti mwenza, mimi nitaomba ikikupendeza kwenye majukumu yako mazito ulionayo tukukaribishe hiyo siku uwe pamoja nasi, na pia makatibu wakuu MOU ambazo mnaandaa mzitayarishe, ili moja ya vitu ambavyo tutafanya tukipata fursa ya Mheshimiwa Waziri kuja kuungana nasi, basi na hiyo zoezi tuweze kulikamilisha tukiwa Dodoma. Ninaamini wenzangu mtareciprocate, wenye viti wa bodi, wakuu wa taasisi, naamini watareciprocate kama mimi nilivyofanya kwa Mheshimiwa kakangu Mheshimiwa Waziri, ili tuendelee kujipanga pamoja kwenye masuala ya mashirikiano. Mbele yetu tumekubaliana kushirikiana kwenye swala la local content strategy kwa kuwezesha na kujengea uwezo makandarasi wazawa. Kwa lazima baada ya mkutano huu tuanze kutekeleza vile ambavyo tumekubaliana kwa vitendo. Ninaendelea kusisitiza swala la mashirikiano katika kupambana na kudhibiti rushwa kwenye sekta ya majenzi, lakini pia kwenye swala la EPC plus F pamoja na PPP kwenye mifumo ya kupata financing ya majenzi ya barabara na majenzi katika sekta ya ujenzi. Tunaona duniani milango hii miwili ndiyo inatumika, EPC plus F pamoja na PPP, lakini nchi yetu bado inajengwa, bado tunayo fursa ya kujifunza kwenye haya maeneo mawili ili tuwe wataalamu zaidi. Kwa hiyo niendelee kuwaelekeza makatibu wakuu wetu pale inapotokea fursa za mafunzo ama upande wetu ama upande wa SMZ, tuendelee kujengea uwezo wataalamu wetu kwenye haya maswala, ili kupitia mashirikiano haya tujenge uelewa, tujenge ueledi wa kufahamu masuala ya EPC plus F pamoja na PPP katika kusimamia sekta yetu na kuitumia kama milango ya kupata financing katika majenzi ya barabara na miradi mingine. Kwa hiyo kama kuna institutional capacity building au haipo kwenye mashirikiano, swala hili ni muhimu tukaliweka, kujenga uwezo wa kitaasisi, lakini ndani ya taasisi hizo kuwajengea uwezo watumishi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti mwenza, sasa ninayo heshima ya kukaribisha ili uweze kusema pamoja nasi na kutufungia mkutano wa sita. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Sote tumeshuhudia Faida za kuwa na vikao vya namna hii. Yale machache yaliyojitokeza hapa ambayo ni makubwa, tumeshatafuta namna ya kuyatatua hapa hapa. Kwa hiyo hiyo ni moja ya mafanikio makubwa sana. Ulikuwa ukizungumza Mheshimiwa Mwenyekiti na unashangaa inakuwaje ile mutual recognition iliyozungumzwa hapa. Na mimi nikaa nashangaa hivyo hivyo. Nasema vyuo tunavyosoma ndio hivyo hivyo. Kwa sababu moja ya kigezo ni academic qualification, pengine na hizo professional experience, lakini ile basic na academic qualification. Na vyuo vyetu vyote viko under TCU, vyote vilivyoko Zanzibar, vilivyoko huku. Kwa hiyo hiyo ni sababu tosha kwamba lazima tu harmonize. Na nimefarajika kuona kwamba kwenye MOU ambazo pengine tutazisign tarehe hiyo 21, nadhani na hii imo kukubaliana standards, lakini pia kukubaliana practices. Ni formality tu ya kwamba tuwe na hiyo MOU, lakini utaratibu wa mashirikiano lazima uwepo katika nchi yetu ambayo ina mfumo tu wa serikali hizi mbili. Mheshimiwa Mwenyekiti Mwenza, mimi nirudie kuwashukuru viongozi wetu. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa kweli viongozi wetu hawa wanafanya kazi kubwa sana. Miundombinu katika kila upande imeshamiri. Na niseme tu kwa kule Zanzibar, mtu yeyote atakayekuja sasa hivi ataona juhudi kubwa sana zinazochukuliwa na serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hayo yako upande wa huku na upande wa kule. Ni juzi tu tulikuwa tukiadhimisha miaka 3 ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mengi yamefanyika ndani ya kipindi kifupi ambacho na sisi kinatushangaza. Mimi nimekuwa kwenye serikali kwa zaidi ya miaka 40, lakini kasi hii ni kubwa. Pale Zanzibar tuna mtandao wa barabara karibu kilomita 1344, lakini ndani ya miaka hii mitatu tunajenga barabara kilomita 854. Haijawahi kutokea. Huko nyuma ilikuwa tunajenga kilomita 60 miaka mitano, kilomita 50 miaka mitano, lakini sasa kilomita 854. Barabara za mjini Unguja zote zinarekebishwa karibu kilomita 101.9. Barabara za vijijini kilomita 275.9 na barabara kuu kilomita 277 na nyingine kilomita 103. Kwa hiyo ni kazi kubwa. Lakini ukija kwa upande wa miundombinu ya usafiri wa anga, na kazi kubwa. Pemba pale kulikuwa hizi ndege kubwa hazitui. Ndege kubwa yao ni ATR 72 na kwa sasa hivi inayokwenda ni Flight Link. Na usafiri wa Pemba ulikuwa mgumu sana, lakini toka kuingia Mheshimiwa Rais, la kwanza alisema lazima Pemba ifunguliwe kiuchumi, na akafocus katika miradi mikubwa miwili: bandari ya Mkoani ambayo inafanywa matengenezo makubwa ili iruhusu sasa meli za mizigo kuja pale. Airport ya Pemba nayo inajengwa upya ambayo itaweza sasa kuruhusu hata ndege kubwa za kimataifa kufika Pemba moja kwa moja. Hayo ni mafanikio makubwa. Lakini kutokana na juhudi za viongozi wetu hawa, Utalii wa Zanzibar nao unakuwa kwa kasi kubwa. Ile filamu ya Royal Tour iliyoongozwa na viongozi wetu hawa, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi, imetusaidia kweli kweli. Sasa hivi anga la Zanzibar liko busy muda wote. Kampuni za ndege karibu 35 zinakuja pale. Mwaka 2020 tulipokea abiria kwa mwaka huo 840,000. Mwaka huu tumepokea abiria 1,900,000. Kwa hivyo hata capacity ya uwanja ishazidiwa. Capacity yetu ilikuwa 1,600,000. Sasa Dr. Hussein amesema tujenge terminal nyingine. Mheshimiwa, sasa hivi inajengwa, tumesha sign mkataba, na hiyo terminal hiyo itakuwa na abiria sasa, itakuwa na uwezo wa kuchukua abiria 1,300,000. Kwa hiyo tutakuwa sasa na capacity ya karibu abiria kwa mwaka 2,900,000. Kwa hiyo mafanikio makubwa mno, na mwenyewe aliweka mkazo katika maeneo manne: uchumi wa bluu, utalii, miundombinu ambayo ndio hiyo, lakini pia na sekta ya huduma za jamii, elimu, afya, maji safi na salama. Kwenye afya tuna karibu majengo mapya ya hospitali 24 yamejengwa ndani ya kipindi cha miaka mitatu. Lakini madarasa yameongezeka karibu 2723. Msongamano umeondoka. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinafanyika chini ya uongozi wa viongozi wetu hawa, lazima tuwashukuru sana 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 na kuwapongeza kweli kweli. Tanzania inaanza kufunguka kiuchumi, na sisi waliotuamini, Mheshimiwa Mwenyekiti, na sote hapa tulioaminiwa kupewa sekta hii muhimu kwa uchumi, inabidi tufanye kazi ya ziada. Tufanye kazi ya ziada ya kuwasaidia viongozi wetu hawa ili nchi yetu iweze kupiga hatua kubwa zaidi za kimaendeleo. Na naamini kwa spirit niliyoiona hapa, sina wasiwasi kwamba tuko pamoja, tutafanya kazi kwa pamoja na tutazidisha mashirikiano ili haya yaliyolengwa na viongozi wetu yaweze kutimia. Mheshimiwa, umesema hapa kwamba tarehe 21 kutakuwa na huu mkutano wa wakandarasi wazawa, kama nitawaita hivi, Dodoma. Nimepokea mwaliko wako inshallah, na mambo yakiwa mazuri tutakuwa tunaarifiana, tutashiriki. Na ingependeza zaidi vile ulivyosema kwamba zile hati ambazo tulikuwa tuzisaini hapa tukapata fursa ya kuzisaini kule Dodoma. Naamini wenzetu mtafanya, watendaji wote chini ya uongozi wa makatibu wakuu mtafanya angalau hilo liwezekane. Tutakapokuwepo pale tutakuwa na jambo kubwa la kufanya ili sasa kuongeza kasi ya mashirikiano baina ya wizara zetu hizi mbili. Sasa nimepewa kazi ya kufunga mkutano huu, na kabla ya kufunga nirudie kutoa shukrani kwako Mheshimiwa, makatibu wakuu, lakini na washiriki wote kwa kuweza kuhudhuria mkutano huu muhimu. Na kutokana na ukumbi ulivyojaa ni uthibitisho tosha ya kwamba tunathamini mashirikiano. Tunathamini mashirikiano, na kwa sababu nchi yetu ni moja, serikali mbili. Na mara zote mimi huwa nasema, Mheshimiwa Waziri, tutakapokuwa na mashirikiano kama haya, hata tunapokwenda kwenye mikutano ya nje tunakwenda kama nchi moja. Sasa ni vyema, kwa sababu tunakuwa na mashirikiano, ni vyema Zile program zinazotekelezwa upande mmoja zikawa zinajulikana na upande wa pili, kwa sababu kuna baadhi ya mikutano hatutoweza kushiriki wote, lakini yule anayeshiriki awe wa upande wowote ule, awe anajua program zinazotekelezwa na upande mwingine. Kwa anapotoa, anatoa kwa niaba ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awe katoka bara atazungumza na program za Zanzibar. Na mimi nimefarajika sana kusikia ule mradi wa Wajerumani kwamba kuna 20% zinakuja Zanzibar. That is the spirit. Tunawapongeza sana kwa sababu unapokwenda kikao chochote lazima kwa muundo wa nchi yetu ulivyo, lazima unayewasilisha pale ujue kwamba umebeba dhamana ya pande mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikiwasilisha mimi nawasilisha pande mbili za Jamhuri ya Muungano, akiwepo Mheshimiwa Bashungwa, aijue miradi ya Zanzibar nayo aiwasilishe. Kwa hiyo baada ya kusema hayo na baada ya kuwashukuru kwa mashirikiano haya, nitamke rasmi kwamba kikao chetu hichi cha sita cha mashirikiano kilichofanyika leo tarehe 11 Novemba mwaka 2023 hapa Mwanza nimekifunga rasmi na nawashukuru sana kwa kunisikiliza.